Yes, habari vipi mtazamaji wa Kemgongo TV, mfuatiliaji pia wa masuala ya kimichezo. Karibu ndani ya Sport Kick tuangazie habari za kimichezo ambazo zinashika hatamu, ambazo zinazungumziwa sana. Lakini kubwa kwa sasa hapa nchini Tanzania ni kuelekea katika dirisha hili ambalo sasa hivi tupo, dirisha dogo la usajili ambapo maingizo kadhaa yanafanyika. Hii leo tutazame baadhi ya sajili ambazo zinashika hatamu, na miongoni mwa sajili hizo ni pamoja na wachezaji ambao wanahusishwa na kikosi cha Young Africans ambao tayari kuna uwezekano wa kwenda pale. Marouf Tchakei kutokea pale Singida Black Stars, lakini mwenzake Kamaro pia ama Damaro yuko pia anahusishwa pale. Namzungumzia Damaro Kamara ambaye naye pia anahusishwa kwenda pale katika kikosi cha Young Africans. Kwa niaba tu mwenzangu hapa Damiano Haule, mchambuzi wa masuala ya kabumbu, mimi ni Charles Fabian, tuko tayari kukujuza kwa uzuri kuhusiana na hilo. Damiano, mambo vipi?
Bwana, safi kabisa.
Kuna mambo mengi sana kimichezo, tuanzie kwenye haya.
Yamejaa.
Damaro Kamara anahitajika Jangwani, lakini Marouf Tchakei anahitajika Jangwani kutoka Singida Black Stars.
Ndio.
Usajili huu ukifanikiwa, Yanga watakuwa wamelamba dume.
Yes, 100%. Ukiangalia kwa watu ambao wako Young Africans, sidhani kwa Marouf Tchakei, Damaro kuweza kuwaweka benchi. Kwa uwezo ambao waliokuwa nao na performance ambao wameperform kwenye timu yao, ni dhahiri shahiri imeonyesha kwamba yes, wanahitajika na Young Africans na kweli wanaweza kuleta impact, kwa sababu kwa ambao wapo sasa hivi hawajaleta mchango wote ule ambao umeleta manufaa zaidi ya wale ambao tumewaona wakiwa katika miaka tofauti tofauti tangu hapo nyuma mpaka hivi sasa. Kwa hiyo nadhani wana kitu kikubwa ambacho wamekibeba na viongozi wamekiona ambacho kinaweza kuleta mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha kwanza.
Kuna ile scenario wengi wanaizungumza kwamba pengine mchezaji akiwa kwenye timu ya kawaida anacheza kwa kiwango cha juu kutokana na kwamba pressure inakuwa chini ya mashabiki.
Ndio, sahihi.
Wanaelekea ama wakijiunga na Yanga bado tutaona vipaji vyao, tutaona talent yao ambao wanaionyesha wakiwa na Singida ikibakia hapo hapo. Maana tukijaribu kuangalia kwa mfano akina Ekua hawa walikuwa wanacheza vizuri, lakini leo tunaona hivyo wanatoa kwa asilimia chache. Je, hawa vipi? Watakuja kufanya kile kile mwendelezo?
Unajua katika football kuna kitu kinaitwa time.
Yeah.
Time ni haki. Muda wote yeye anatoa haki. Kwa maana hiyo nadhani wanaweza wakafit the gap ambalo kwa sasa hivi halipo.
Yeah.
Na wanaweza wakaingia katika mfumo wa mwalimu 100% ikiwezekana. Lakini kuna muda mwingine unatamani iwe hivyo, lakini kuna muda mwingine inachelewa kuwa.
Ndio.
Ukimwangalia hata Stephane Aziz Ki anasajiliwa na Young Africans, amekuja pale msimu wake wa kwanza hukuwa mzuri, lakini the way jinsi alivyokuwa anapata chance na nafasi, mwalimu Gamondi akanamtumia vizuri Nabi, mwisho wa siku tukaja tukamuona Aziz Ki huyu ambaye sasa hivi yuko Wydad Casablanca.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kuna muda vitu vingine vinagoma kwenda, lakini ukipata more time na ukiwa unapata mechi zile kila siku, Game time, unakuwa unatengeneza discipline, unakuwa unatengeneza self confidence ambayo inakusaidia wewe kuweza kuwin title, inakusaidia wewe kuweza kuwin battle zile baina ya mchezaji fulani, kwa sababu unaposajiliwa kuna watu ambao unakuta wako pale.
Game time ile. Okay. Yeah.
Kwa hiyo ili wewe uwe first 11 lazima uonyeshe cha ziada ambacho kitamvutia mwalimu kuweza kupata nafasi hapo. Kwa hiyo time nadhani inaweza ikaamua hayo yote ambayo umeniuliza, ila kwangu nadhani Tchakei 100% anaweza akaingia first 11.
Kwenye pointi yako ya kwanza umezungumza kwamba wana nafasi kubwa ya kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Mwalimu Pedro. Lakini tujaribu kuvuta kidogo kumbukumbu nyuma.
Ndio.
Wamekuja wachezaji wazuri sana kutokea timu kubwa. Tuchukulie tu hivi karibuni alikuja pale Clatous Chota Chama kutokea Simba akaenda Yanga.
Ndio.
Lakini ameenda pale mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Chama ambaye tulikuwa tunamuona Simba si yule ambaye yuko Yanga.
Yanga.
Kwa hawa ambao wanatoka Singida Black Stars, unaweza tuchukulie Tchakei. Tchakei unaweza kumlinganisha na Chama kwenye mzani ya sawa na akaonekana yuko bora zaidi.
Kwanza hapo unazungumza namba mbili tofauti. Chama yeye ni kiungo mnyambulishaji, kiungo mshambuliaji.
Lakini performance yake vipi ilikuja kuwa ile ile?
Performance ambayo ameionyesha akiwa Simba na Yanga ni vitu vile tofauti.
Yeah.
Watu walitegemea Chama atakuwa ni mbadala ambaye atakuja kuisaidia Young Africans mara baada ya kuondoka Faisal Salum.
Yeah.
Na hiyo haikulipa kwa sababu uchezaji wa Fei na Chama ni vitu viwili tofauti pia. Kwa Chama numbers kwa Yanga zilikuwa chache sana, pia alikuwa hapati game time ya kutosha, alikuwa mara anatokea sabu, mara aanzi kabisa. Kwa hiyo unaona mwalimu alikuwa na machaguo yake ambayo alikuwa anachagua. That's why ikamsababisha Chama kuweza kuondoka Young Africans kwenda Singida Black Star. Sasa hivi sasa wanasadikika kuja wachezaji wengine Ambao ni nafasi pia kina Chama, nafasi zaidi ya washambuliaji pia. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji wanaweza wakasajiliwa hapo hapo na wakaingia katika mfumo wa mwalimu. Lakini kuna wachezaji wengine wanatumia time kuweza kugain kile ambacho mwalimu anakihitaji katika uwanja wa mazoezi mpaka anakuja kupata namba first 11. Amestruggle kweli kweli. Wengine wanachukua miezi miwili mitatu, wengine msimu mzima, wengine misimu miwili. Kwa hiyo yote anaweza kutokea, lakini kwangu nadhani kwa hawa wataweza kuisaidia Young Africans.
Kwa sekunde kadhaa tumalizie. Singida Black Stars wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Kuondokewa kwa wachezaji kama watatoka hao wachezaji Damaro Camara pamoja na huyu Marouf Tchakei ambao ni muhimili mkubwa pale, pigo likoje kwao hasa wakiwa kwenye michuano mikubwa ya Afrika hii?
Cheke. Hapo pigo ni kubwa tu obviously, kwa sababu huwezi kuondokewa na mchezaji wako tegemezi kama Marouf Tchakei na Kamara na bado ukawa 100% katika ile completeness. Unaizungumzia Singida Black Star ambayo msimu jana na msimu huu pia imesaidiwa na wachezaji hao ambao wanatakiwa na Young Africans. Pasipo na kiwango chao ambacho wamekionyesha, isingekuwa rahisi kuwashawishi Young Africans kuweza kuwasajili. Kwa hiyo itakuwa ni pigo kubwa kwao na kupoteza wachezaji ambao ni muhimili wa timu na ambao wangeweza kuivusha hata Singida Black Star katika group stage kwenda robo finali. Nadhani itakuwa ni pigo kwao kwa sababu ni wachezaji muhimu na ambao wana namba kubwa sana kwenye kikosi cha Singida Black Star.
Bana, shukran sana. Tutazame upande mwingine baada ya kuiangazia Singida Black Stars, namna ambavyo wachezaji wake wanahitajika pale Young Africans. Kama dili itakuwa tayari, basi tutakuja kushuhudia.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DStv, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.